Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho ameposti huyu hapa, si mwingine bali ni Harmonize. Bwana Harmonize bwana, jana aliahidi kwamba ataachia ngoma mpya mnamo saa 6 za usiku, yani midnight. Hii ni kitu ambacho huwaga anafanyaga hivi Harmonize makusudi, na anajua kabisa potential ambayo yuko nayo na jinsi gani ambavyo wasanii wenzie wanavyomchukulia katika swala zima la kurelease ngoma huko mitandaoni. Na hii ni ngoma ambayo ye mwenyewe Harmonize alishazungumzaga sana kwamba mnamo tarehe 16 bwana ataachia track, na track yenyewe bwana inaweza ikawa ndo hii ambayo amekuja kuintroduce hivi karibuni kwamba ataachia ngoma hiyo majira ya usiku wa saa 6 siku hii, siku ya tarehe 16, nadhani itakuwa ni siku ya kesho kama sikosei. Harmonize ameahidi kwamba anaachia track hivi karibuni. So kupitia sehemu tofauti tofauti, kwanza kabisa yeye mwenyewe Harmonize amepost katika Insta story yake, lakini pia vile vile Chopa na yeye pia amekuja kuzungumzia swala hilo hilo, ambapo baada ya Harmonize ku-announce kwamba anataka kuachia ngoma hivi karibuni, ni kwamba kuna mtu hapa anasema kwamba usiku kinaumana. Umeona? Maana tulikuwa tumeingia kidogo YouTube kwa ajili ya kuangalia hiyo ngoma kama tayari imeshatoka, lakini bado haijatoka mpaka sasa hivi. Lakini ngoma hii kuna possibility kubwa sana ikatoka mnamo tarehe 16. Lakini pia Chopa mwenyewe amelizungumzia swala hilo la release ya hiyo track mpya kutoka kwake Harmonize Konde Boy kwamba itatoka anytime soon. Umeona bwana? So ni kwamba watu wengi sana wamekuwa wanaisubiri hiyo ngoma, lakini Chopa bwana amekuja kujigamba kidogo kuhusiana na hiyo release ya track hiyo mpya ya mtu mzima Harmonize ambayo inatoka tarehe 16, ambapo kupitia post ambayo ameiweka Chopa katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo ameposti picha ambayo yupo na Harmonize, wamepiga picha pamoja, alafu akaandika pale kwamba next release will be the history, trust me. Unaona, akiwa anamaanisha kwamba ngoma ambayo inayokuja itakuwa ni ya kihistoria, mumuamini hivyo. Yani huyu ni Chopa, assistant manager wa Harmonize, amezungumza hilo swala kwamba track ambayo inakuja, yani next release ya Harmonize bwana, ni kwamba itakuwa ni ngoma ya kihistoria. Akasema kwamba kama unataka kujaribu, weka wimbo wako, weka kiwimbo chako, then tukutane tarehe 16. Yani kama unataka kujaribu huo mtiti wa Harmonize bwana, amewashauri tu wabongo kwamba waweke kijimbo chao chochote, alafu tutakutana tarehe 16, which means kwamba leo ni tarehe 15, sawa? Sasa kama mtu anataka kujaribu balaa au potential ambayo yuko nayo Harmonize, basi achia ngoma yako uone kama haijafunikwa, kwa sababu tarehe 16 Harmonize anaachia ngoma yake. Hiki ni kitu ambacho kinaelewekaga kabisa kwamba uwaga kuna hiyo tendency kwamba wasanii wengi sana uwaga kama vile wanawakwepa wasanii wakubwa. Umeona? Yani uwaga kuna hiyo tendency kwamba wasanii hawa wa kawaida, wasanii ambao ni chipukizi au wasanii ambao wana status ya kawaida hapa Tanzania bwana, uwaga wanahofia sana wasanii ambao ni A-list kama hawa wakina Harmonize, Diamond, uwaga wanahofiwa sana na wasanii wengine kutokana na kwamba iwapo kama msanii akitoa ngoma leo alafu kesho akatoa msanii mkubwa ngoma, ujue kabisa ngoma ya msanii mdogo moja kwa moja itapotea. Bwana, hicho ndo kitu ambacho tumekinotice kwa muda mrefu sana, na ndivyo hivyo the way situation ambavyo inavyokuaga mara nyingi. Sasa kwa mujibu wa Chopa alivyoandika hivi bwana, yuko sahihi kabisa kwamba iwapo kama msanii akiachia ngoma leo, ujue kabisa kesho itafunikwa tu na Harmonize, kwa sababu watu wengi sana huaga wanapuuziaga ngoma za wasanii wengine, na ngoma ambayo inazungumziwa sana huku mitandaoni inakuwa ni ya msanii yule mkubwa, na tunafahamu kwamba msanii kama Harmonize akitaka kuachia ngoma hawezi akaachia hivi hivi, lazima atakuja na tukio la kuwaacha watu hoi ambalo lita guarantee potential ya ngoma hiyo kwenda viral. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yanavyokuaga kiujumla, na hivyo ndivyo the way ambavyo hawa wasanii huaga wanafanyaga kazi zao. So hicho ndo kitu ambacho Chopa amekiannounce katika ukurasa wake wa Instagram kwamba amesema kwamba kama unataka kujaribu ngoma inayofuata ya Harmonize itakuwa ni ya kihistoria, na kama unataka kujaribu achia, weka kiwimbo chako then tukutane tarehe 16. The big elephant Harmonize is coming, Konde Gang for everybody at Konde Gang.
Hicho ndo kitu ambacho ameandika Chopa, kitu ambacho watu wengi sana wamekitafsiri kama vile ni kwamba watu ambao wanajiamini kupitiliza kutokana na kazi zao. Kuna baadhi ya watu wamebeza hii issue ya Chopa kuandika hivi ni kama vile amewakosea heshima wasanii wengine chipukizi au wasanii wengine ambao wapo hapa Tanzania kutokana na haya hizi kauli ambazo Chopa amezizungumza. So kuna page hapa ameandika kwamba kuelekea Juni tarehe 16 ambapo star wa mziki Harmonize alitangaza kuwa ataachia wimbo mpya kupitia ukurasa wake wa Instagram. Meneja wa msanii huyo Chopa pia ameandika kwamba ngoma inayofuata itakuwa ni ya kihistoria. Kama unabisha weka ngoma, achia kingoma chako alafu kutane tarehe 16, tarehe ambayo Harmonize aliannounce kwamba ataachia ngoma mpya. So kauli ya Chopa kuhusiana na uzinduzi wa nyimbo ya Harmonize kiukweli bwana imekuja kuibua mjadala mzito kidogo. Umeona kumekuwepo na mjadala mzito kutokana na hiyo kauli ya Chopa, assistant manager wa Harmonize, kufuatia swala zima la release ya hiyo track mpya ya mtu mzima Konde Boy. Watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Icon Baby 5 anasema kwamba bwana wanaona raha kumbe kukaa kwenye Rolls Royce, msanii hata tunzo ya nje hana, wa nini? Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana kiukweli asitushtishe, tumeshazoea hizo ni story tu. Kwa mtu mwingine anasema kwamba hawa bwana size yao ni lava lava. Kwa mtu anasema hii ni mikwara tu, kila siku huaga wanachimbaga mikwara alafu hakunaga ngoma ambayo inakuaga ya kihistoria. Okay, kuna mtu mwingine hapa naye pia amekuja ameweka maoni yake, amesema kwamba wanatapatapa hawa jamaa. Kwa mtu anasema bwana kiukweli ukweli ni kwamba Konde Boy ni moto. Kwa mtu mwingine anasema bwana yule nyau sio Simba tena, atoe kiwimbo sisi Simba hatukitaki. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana Chopa kasema wewe nani upinge. Kuna mtu hapa amesema bwana njaa mbaya sana jamani. Kuna mtu mwingine amesema kwamba huyu jamaa hana jipya, anatafuta namna ya kurudi kimziki. Wakati huo mziki umempa kisogo na anabuma sana. Kuna mtu amesema bwana hilo ndo chama kubwa Konde Gang, mambo ni moto kweli kweli, ngojeni muone balaa. Kwa mtu hapa amesema kwamba ni upuzi. Kwa mtu amesema bwana tushamzoea huyu jamaa mbwembwe kibao, alafu vinyimbo vyenyewe vya kawaida. Umeona bwana eh? So kuna track ambayo Harmonize anataka kuirelease ni kwamba alishawahi kuitease hata huko YouTube. Kuna possibility kwamba ndo ikawa hii, kwa sababu kuna wimbo ambao Harmonize ameuachiaga huko wa dakika 1.5 huko YouTube. Kwa hiyo kuna possibility ikawa ndo hiyo ambayo Harmonize amegusia kuiachia hivi karibuni. Lakini pia vile vile kuna watu wengine wanahisi kwamba Harmonize bwana atakuja kuachia collab ambayo tumeiona akiwa na rekodi na msanii kutoka Uganda yenye miondoko ya raga. Lakini kuna sometime inawezekana pia ikawa ni tofauti kabisa na hivyo vitu vyote ambavyo watu wengi sana wana expect huko mitandaoni. Inaweza ikawa ni track nyingine tofauti kabisa, lakini it is what it is. Siku ya tarehe 16 ndo hivyo Harmonize ameshatangaza kwamba anatoa ngoma na management imempa backup Harmonize kwamba wameonyesha ubabe kidogo kwenye game kuhusiana na release ya ngoma yao hiyo ambayo inakuja hivi karibuni, kwamba iwapo kama msanii yoyote yule akitoa kigoma basi ajue kabisa imekula kwake. Tarehe 16 wao wanaachia ngoma yao ya kihistoria. So unazungumziaje maneno ya Chopa kuhusiana na release ya ngoma mpya ya Harmonize? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.